Mheshimiwa Rais, hii nafasi niseme leo alhamdulillah, Mwenyezi Mungu kutukutanisha, kwa sababu ni kilio chetu cha muda mrefu. Nilikuwa natamani lini Mheshimiwa Rais labda atakuwa na hamu ya kukutana na wajasiriamali asikilize changamoto zetu ambazo tunazo. Baada ya hapo, labda nianze, tusipoteze muda. Mheshimiwa Rais, tuna changamoto wajasiriamali. Kwanza niseme tuna tatizo la kukosa masoko. Alhamdulillah, umejenga masoko mengi sana, lakini nafasi zinatushinda kuzipata. Changamoto zinazotukuta, kwanza, wajasiriamali, kama mjasiriamali unamwambia awe ana akaunti ya kuomba mlango wa duka milioni 10, mimi naipata wapi? Mimi nategemea serikali isimame iniwezeshe ili na mimi niweze kuwa mfanyabiashara mkubwa ambaye naweza kumiliki hiyo milioni 10 kwenye akaunti yangu. Hicho kitu kinatushinda. Tulikuwa na soko letu la Sunday Market pale Mnarani Kisonge, waliopo zamani jamani, hichi kitu wanakikumbuka. Tulikuwa na soko pale, nawakilisha kama katibu wa ile Sunday Market, japo hatuonekani, lakini tupo mpaka leo bado tunagaragara kwenye lile duara pale uwanjani kwa sababu hatuna pa kukaa. Tulishiriki Sunday Market pale tukiwa kwenye uwanja kwenye mavumbi, tunagaragara na lile eneo. Tukaja kuambiwa patajengwa uwanja ule uwe wa uhalisia ambao kisha na sisi tutarudi kama wafanyabiashara wadogo. Ile Sunday Market ilikuwa ikitusaidia kwa sababu kila Jumapili tukifika pale tulikuwa tunaweka bidhaa zetu, anatokezea mtu kwengine anakuja pale ananunua. Kwa hiyo hata kama 200 mtu ulikuwa unaondoka unaipata, unashukuru alhamdulillah, unapata, unanufaika na watoto. Mheshimiwa, naomba ili soko lirudi kwa heshima yako.
Nakubaliana na nyinyi, na ndio maana nasema tutaendelea kujenga masoko makubwa ya kisasa. Kibanda Maiti linakuja, Mwera litakuja, kwa Haji Tumbo litakuja, alimradi kutakuwa na masoko kila pahali. Lakini vile vile kulikuwa kuna hoja kwamba dhamana ya milango hiyo inayowekwa ya milango kwenye masoko, kwamba watu wanaambiwa waweke fedha nyingi. Hilo tutalirekebisha. Nitapata maelezo ni kwa nini hali iko hivyo. Hakuna sababu. Lengo letu sisi ni kuwasaidia hawa wanyonge. Unapomwekea dhamana labda ya milioni 10, huyo tayari ushawaondoa wanyonge wote. Kwa sio lengo la serikali. Tutahakikisha hili tunaliweka sawa. Wameomba Sunday Market ya Kisonge nadhani kwamba irejeshwe. Ninachoweza kusema mimi ni kwamba kuna mambo mazuri zaidi yanakuja kuliko hicho unachodhani wewe. Huu mradi ninaokuambia huu wa Big Z una lengo la kutengeneza vibanda vizuri sana vya biashara njia nzima hii. Kwa hiyo tutajenga mazingira mazuri ili muweze kupata maeneo mazuri zaidi, pamoja na kuzungumza na ZSSF kuona kwa kiasi gani Sunday Market inaweza ikarudi.